Ni kafiri.
Endelea.
Anayekufuru huyo anasema kwamba Muhammad si mtume. Endelea.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu kuwa Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
Eh. Eh. Eh.
Na pia
Anasema Mwenyezi Mungu ya kwamba sema wewe Muhammad kwa wajibu hawa watu, yeye Mungu anatosha kuwa shahidi kwamba mimi ni mtume au si mtume. Wako wengi wamejitokeza wakadai utume, wako wengi sana wamejitokeza kudai unabii, tunawasikia mpaka hivi leo wanakuwa huyo ni nabii fulani, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba, anatuambia katika hiyo aya, yeye Mungu anatosha kwamba fulani ni nabii au si nabii. Hata ikiwa yeye si nabii, wewe itakuwa inakusaidia nini ukisema hadi unamkashifu kwa kuwa ni Qur'ani imesema yeye ni nabii? Endelea.
pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi,
Yule aliyesoma vizuri ile Taurati ambayo ni ya sawa na Injili ambayo ni ya sawa sawa. Ehe.
ameziona habari za mtume za Nabii Muhammad humo.
Mungu anatuambia katika Qur'ani ya kwamba usisikie Mkristo au Myahudi anampinga Mtume Muhammad, hana elimu. Huyo hata ikiwa anajifana ya ngapi, anazungumza na ujasiri kiasi gani, lakini ikiwa anakataa Muhammad kwamba ni mtume wa Mungu, huyo asikusumbue. Huyo hana elimu, hajui anazungumza nini. Endelea hapo.
Nasema
Kwa sasa stories za watu wengine hapo.
shaisha mwalimu haya. Aisha
Haya, twende kwa Yeremia 28:9. Tutamuuliza Yeremia anasema nini kuhusu Muhammad. 28:9 Yeremia.
28 28:9 Yeremia anasema kwa wale wenye kuandika 28:9 Yeremia 9 nasema kwa maana kwa jina langu.
Aha. Yeremia 28:9. Unasoma wapi wewe?
Sawa mwalimu, 28:9 Yeremia anasema nabii atabiri habari za amani, nabii atabirie habari za amani,
Atabirie. Soma vizuri maandiko. Nabii anayezungumza pale ni nabii. Atabirie habari za amani. Ehe.
neno la nabii yule litakapotokea,
Neno la nabii yule litakapotokea. Nabii anazungumza hapo ni Yeremia, anasema neno la nabii yule, yani kitabu chake kitakapotokea nabii yule, ehe,
ndipo nabii yule
itakapojulikana. Soma vizuri.
atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli.
Mungu anazungumza pale kumwambia Yeremia kwamba kuna nabii atakuja kutabiri habari za amani. Sasa tunamuuliza Bwana Yesu, je, wewe Bwana Yesu ndiwe ambaye umetabiriwa pale na Yeremia, umekuja kutetea habari za amani? Yesu anajibu swali hapo 10:34 Mathayo
10:30 Mathayo
10:34.
10:34 Mathayo mtozo ushuru. Kwa wale wenye kuandika Mathayo mtozo ushuru 10:34 inasema msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ehe.
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
Yesu amejiweka kando. Anatuambia tusifikirie kwamba Yesu ndiye amekuja kuleta amani duniani. Yeremia kule amesema kuna nabii anakuja kutabiri habari za amani. Kwa hivyo wewe anasimuliwa hapo, Yesu anasema sio mimi, mimi sikuja kuleta amani duniani. Anayesema hivyo nani? Ni Yesu. Anasema mimi msidhani kwamba mimi nimekuja kuleta amani duniani, ili tusifikirie kwamba anayekuja pale ni Yeremia ni Yesu. Ndipo Yesu ametuweka wazi hapo. Twende kwa Qur'ani 21:110.
21:110 kwa wale wenye kuandika. Bismillahirrahmanirrahim. 21 Suratul Anbiya aya 110. Bismillahirrahmanirrahim. 21:110 nasema hakika yeye
Anza 107 hapo juu.
hakika 107 nasema nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Mungu anasema kumhusu Mtume Muhammad kwamba hatukuleta wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehema kwa watu wote. Wewe ni rehema kwa watu wote, sio rehema kwa Waarabu. Upewe kalamu ni kama mtaka wewe sawa, lakini Mungu anasema katika Qur'ani, tumekuleta wewe Muhammad uwe wewe ni rehema kwa watu wote. Lakini kama tulivyoona aya katika Sura As-Safi ambayo tumeanza kuitanguliza, Yesu aliwaambia Mayahudi, mimi ni mtume wa Mungu kwenu nyinyi wa Israeli, sio kwa ajili ya kila mtu. Mathayo 15.
15 Mathayo nasema na hao dinashara Yesu aliwatuma Akawaagiza akisema, katika nchi ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhalini shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hivyo ndivyo Yesu alivyoagiza wanafunzi wake, akamwambia shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya, sio nyumba za, nyumba ya Israeli. Kwa hivyo Yesu tunakubali Waislamu kwamba ni mtume wa Mungu, lakini Mungu alimfanya ni nabii kwa wana wa Israeli, sio kwa kila mtu.
10:23 kabisa.
Endelea.
Nasema, lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Akawaambia wanafunzi wake, wakiwafukuza nyinyi hao Mayahudi katika mji huu,
kimbilieni mwingine,
kimbilieni mji mwingine. Kwa mtafukuzwa hapa katika mji wa Gadi, nendeni Asheri au nendeni Naftali.
kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Yesu akamwambia hiyo miji ya Israeli hamtaimaliza huko mpaka Yesu atakapokuja katika ulimwengu huu. Leo watu wamefika mpaka huku wanasema Yesu ni wangu kwa uzima wa milele. Mwenyewe anasema hamtaimaliza miji ya Israeli mpaka atakapokuja huyo mwana wa Adamu. Hiyo ni kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo. Kwa hivyo tunaona kwamba kufuatana na imani ya Uislamu tunakubali kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Qur'ani imebainisha kama vile ambavyo amebainisha wengine wengi, mwingine akiwa ni kama Nabii Musa. Hebu tuangalie hapo Malaki 4:4 kwa Biblia.
Malaki 4:4 kwa wale wenye kuandika. Malaki 4:4 nasema, ikumbuke Taurati ya Musa mtumishi wangu.
Ikumbukeni, soma vizuri maandiko.
Ikumbukeni Taurati ya Musa mtumishi wangu
Ikumbukeni Taurati ya Musa mtumishi wangu. Mungu anamwambia hivyo Malaki.
niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Waisraeli wote.
Mungu alimwamuru Musa Taurati kwa ajili ya Waisraeli wote. Hakuletwa Musa kwa sababu ya kila mtu. Ameletwa awe ni nabii kwa Waisraeli pia, kama vile alivyofanya nani? Alivyofanya huyo Bwana Yesu. Kile ambacho kinazungumzwa hapo ni kwamba Mungu ametoa manabii wake, lakini kila nabii amemwambia wewe ongoza mahali fulani. Hebu tuende kwa Yeremia 8:8.
8:8 Yeremia nasema, masemaje nasi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Yeremia anasema Mungu alileta Torati kweli, lakini kalamu yenye uongo ya waandishi ilifanya hiyo Taurati ikawa uongo. Bimaana ya kwamba si kila neno pale kwenye Biblia kwamba liko sahihi. Pale ndani kuna mambo ambayo yameharibiwa. Ndiposa unakuta mtu anapita kanisa, anaenda kanisani. Imani kanisa hili linadai Yesu ni Mungu, lingine linakataa imani hiyo. Mwingine anasema Yesu ni Sabato Jumapili, anasema Jumamosi. Anayefuata ni Bwana na Mwokozi mmoja, amesema mimi ni njia ya kweli na uzima. Anayemfuata huyo Yesu ni nani? Kila mmoja anafanya yeye ndiyo yuko sahihi. Yeremia pale alichokizungumza kwamba Taurati ilitiwa mikono ikaharibika, ina shaka dakika hii Taurati ndani yake. Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu maneno yale ya Nabii Yeremia kwa mujibu wa Qur'an 11:110.
Dakika 5 61
11:110 Qur'an. Sura
11:110 kwa wale wenye kuandika. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
namba
Nasema, na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini acha nikamate 11:110 shafika mwalimu.
unatumia kichwa chako.
Nasema, na kwa yakini tulimpatia Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake
Zikatiwa hitilafu ndani yake.
na hao wafasi wake kwa uzushi wao, na kama si neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako kuwa hawaangamizi sasa, bila shaka ingalihukumiwa baina yao, na hakika wao wamo katika shaka juu yake inavyowahangaisha,
Inayohangaisha wako na shaka juu yake hiyo Taurati, wanasema dakika hii wako nayo, wao wenyewe wana shaka inawahangaisha, ndiposa wanapingana wenyewe kwa wenyewe.
inawakereketa kwa kuona inafuata hii dini ya Uislamu,
Itafuatwa. Soma vizuri maandiko nakwambia.
itafuatwa dini hii ya Uislamu.
Sasa shida yao wanajua kwamba kivyovyote huyu dini ya Uislamu itafuatwa vizuri.
Naendelea kusema mwalimu, itangazwe, yaani inafuatwa hii dini ya Uislamu itangazwe.
Itangae. Oh, kitabu kuna chako alafu na nyanya.
Itafuatwa hii dini ya Kiislamu, alafu hapo Mwenyezi Mungu ametubainishia hapo. Hebu tuangalie 33 45 Qur'an.
45
33 45.
33 45 kwa wale wenye kuandika. Bismillahir Rahmanir Rahim, Suratul Ahzab 33 aya 45. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anamlingania mtume wake Muhammad, anamwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe hutaki awe ni mjumbe, hiyo ni kazi yako wewe, lakini Mungu anamjua kwamba yeye ni mjumbe wake yeye. Ehe.
Nasema kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji habari njema, yaani wa habari nzuri na muonyaji.
Ehe. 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 Tumekuleta wewe Muhammad uwe ni shahidi na wewe ndiye mtoaji wa habari njema na muonyaji. Mambo kama hayo pia Yesu amesema hapo katika Mathayo 14:24.
14:24 Mathayo. Wale wenye kuandika Mathayo mtozo ushuru 14:34 shafika. 14:34 nasema 14:24 shafika.
24.
Nasema mwalimu 14:24 nasema na kile chombo
14:24 Mathayo, nasoma wapi wewe?
14:24 Mathayo mwalimu shafika hapo. 14:24. Unasema katika 15:24 nasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sio hiyo.
14:24 23 mwalimu.
Soma.
Nasema na kile chombo kimekwisha kukufikia katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa na mbisho.
Anzia 14 hapo.
14 24 14. Nasema Yesu akatoka akaona mkutano mkuu,
Aha.
akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwako jioni. 15 hiyo.
Aha.
Nasema hata kulipokuwako jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyikani tupu na saa imekwisha pita.
Aha. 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 Aha.
Waage mkutano waende zao vijijini, wakajifunulia vyakula.
Aha. Aha. Wakajinunulia.
Asante sana Bwana Muhammad kwa muda wako, dakika 15 amezitumia vizuri kusema kweli. Kwa hivyo huu ni mkutano wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. Ingawa Muhammad amezungumza polepole, lakini ametoa aya. La msingi namshukuru kwa sababu ametoa aya na alikuwa anasomewa na mwalimu wake mwenzake Bwana Abubakar Muribe. Basi popote ulipo, maana bado naendelea kuwa mwenyekiti, yani maanake nikiangalia muda wangu. Mwalimu, wacha nianze bila kupoteza muda. Mwalimu upande wa Kiislamu amechukua dakika 15. Lakini wapendwa, naomba tuelewane kitu kimoja. Hapa hatukuja kufanya mzaha. Nadhani hata Muhammad hakuja kufanya mzaha. Maana yake inamaanisha nini? Hivi ndivyo Waislamu wanavyofundishana, hivi ndivyo Waislamu wanavyoamini. Ingawa katika usomi wake amechanganya changanya mada, lakini mimi si kazi yangu kumkosoa, maana si mashindano, ni kazi yangu kumrekebisha kwa upendo mkubwa sana. Mada ya leo kati ya Muhammad ambaye nyinyi Waislamu munaamini ni mtume bora, nabii bora, hakuna kama Muhammad. Kila kukicha mnatuambia yeyote aliyelala katika Kristo amefanyaje? Amepotea. Ndio tunataka kuangalia kweli sisi Wakristo tuna hatia ya kumfuata Yesu. Kwa hivyo aya ulizotoa zimo ndani ya Qur'ani, zimo ndani ya Biblia.
Kwanza nisome zile aya mbili alizotoa ndani ya Qur'ani, ndipo twende kwenye mada. Mwalimu, naomba kwanza ufungue Qur'ani sura ya 13 aya yake ya 43.
Naam.
Jamani, naomba sikilizeni hizi aya alizotoa 13:43 Qur'ani.
Inasema 13:43 inasema, na wanasema waliokufuru,
Inasemaje? Na wanasema waliokufuru. Kwanza ndani ya lugha ya Kiarabu hakuna hilo neno. Aha, soma.
na wanasema waliokufuru, wewe si mtume,
Ndiyo. Na wanasema waliokufuru, wewe si nani?
si mtume.
Ndiyo.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kile aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi.
Sema. Ehe. Malizia. Ndiyo. Sasa hapa Waislamu wakifika hapa wanapenda sana kuwafahamisha watu kwamba jameni, hii Injili hii iliyomo ndani sio sahihi, hii Torati sio sahihi. Sasa maanake kwamba Torati iliyo sahihi, Injili iliyo sahihi, ukiisoma utamkuta huyu Muhammad ameandika hayo maneno. Kwanza ndani ya Qur'ani hayamo, mtafsiri wa Qur'ani akayapenyeza ili aonekane kwamba ni Qur'ani. Sasa mimi nataka niwaambie hivi, hakuna Injili iliyo sahihi wala Torati iliyo sahihi isipokuwa ni ile inayopatikana ndani ya Biblia. Hiyo nataka muelewe. Na kama ipo iliyo sahihi mlijiwekea majumbani mwenu, basi kwa unyenyekevu ileteni tuisome, tumuone Muhammad humo ndani. Sasa hiki kipengele kilipenyezwa ndani ili atafutwe Muhammad humo ndani, ambaye kusema kweli hayumo. Nafikiri nimeeleweka. Injili iliyo sahihi na Torati iliyo sahihi ndio hiyo hiyo ndani ya Biblia. Kwa hivyo kama mnayo leteni. Kwa hivyo hiyo aya haina mashiko yoyote ya kutafuta hoja. Mwalimu, nafikiri amekufa kwa namna ambayo kimaandiko bado sijatoka kwenye Qur'ani.
Naam.
Akatoa aya ya Qur'ani sura ya 61 aya 6. Mimi sina utaratibu ule wa kumfuata mwalimu kila anapotoa aya, yani ametoa hii nitoe niijibu. Kwa nini nasema hivyo? Walimu wa Kiislamu wanaposimama huwa wanatoa aya nyingi ambazo zingine ziko nje ya mada, ili wewe mwalimu wa Kikristo utakapokuja usiingie kwa lengo la kuwafundisha watu, uingie kung'ang'ana na kuingia kwa zile aya nyingi alizotoa. Huwa sipendi, narekebisha kidogo na kwenda kwenye fundisho. Soma andiko mwalimu.
Inasema 61:6, na wakumbusheni aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi,
Ndiyo, ndiyo. Ili ni neno tu kwamba Yesu kasema kuambia Wayahudi, tulikague sasa. Ndiyo,
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu.
ndiyo. Ehe. Sasa sikiliza andiko hili. Walimu wengi wa Kiislamu hata mashehe wamelisoma, lakini nakwambieni vimo vipengele hamuvifahamu, bali ni mazoea ya kuambukizana. Ukisikia mwalimu wa Kiislamu anasoma, wewe pia unasoma, yule anasoma, kizazi nenda kizazi rudi. Naomba hiyo aya hiyo hiyo tuikague sasa. Endelea mwalimu.
Inasema
Nisadikishaye
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu
Maanake kwamba Yesu anakuja kuthibitisha yaliyokuwa kabla yake. Maanake kuthibitisha Torati inasema nini na Injili inasema nini na Zaburi inasema nini. Soma andiko.
katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume aliyejilia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad.
Maanake jina lake itakuwa nani?
Hamad.
Ahmad. Sasa hapa ndo wanasema, unaona Yesu Kristo anakuja kusadikisha yaliyomo katika Torati, Zaburi na Injili, ambayo katika vitabu vinamtaja Muhammad na Zaburi inamtaja Muhammad na Injili inamtaja Muhammad. Haiwezekani, haitakuwepo, ni mazoea. Yaani Yesu Kristo hajawahi kumtaja Muhammad kwamba atakuwa nabii wa kweli. Elewa lugha na tafsiri. Haya, nini maana yake? Je, Torati ilikuwa kuthibitisha mambo ya Muhammad? Hapana. Sasa vuka, rudi kidogo, kitabu cha Luka 24:44. Jamani, ni siku ya pili katika mkutano wetu, ni mkutano wa Kikristo. Tumewalika Waislamu tuweze kuwafundisha ukweli unaotakikana, maana katika mji huu wapo Waislamu. Soma andiko mwalimu.
Inasema kisha akawaambia, Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa,
Ndiyo, Luka. Yesu Kristo. Maneno gani? Sikiliza Yesu sasa, kumbe anasema hayo niliyowaambia yalikuwa yote yatimizwe yaliyoandikwa katika Torati ya nani?
Ya Musa na katika manabii na Zaburi, manabii na Zaburi.
Malizia. Na katika nini? Ndiyo.
Ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Kumbe Yesu Kristo anasema yale yaliyoandikwa katika Torati, katika Zaburi na manabii yalikuwa yanamlenga nani?
Yes.
Yeye, sio Muhammadi. Kwa hivyo ile 61:6 mumeizoea. Yesu hajasema kwamba anamuhusu Muhammadi. Nafikiri hiyo kama ninyi wa kusikia mumesikia, maana sisi hatulazimishi mtu, ni kuwafikishia ujumbe khiari yenu. Maana pia Mungu aliumba vitu vingapi? Moto na ufalme. Sasa chaguo ni la mtu mwenyewe binafsi. Kwa hivyo ile 61 hiyo haimlengi kwamba Yesu anakuja kumtabiri Muhammad. Kwanza mada leo si utabiri. Mwalimu, nafikiri nishamaliza hizo aya zake.
Naam.
Akaja akasoma aya moja katika Yeremia 28 aya yake ya 9 kama sijakosea.
Inasema
Na mwalimu, 28:9 nasemaje?
28:9 Yeremia inasema, nabii atabirie habari za amani,
Naam. Nabii atabirie habari za amani, neno la nabii yule
neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli.
Sasa jamani, hii aya hata sijui kwani kaitoa. Nabii yule atabirie habari za nini? Za amani.
Amani.
Kisha lile neno likatokea, ataonekana ametumwa na nani? Na Mungu. Hivi wewe utakapokuja, mwalimu atakayekuja, unipe tabiri moja ndani ya Qur'ani ambayo Muhammad katabiri amani ndani ya Qur'ani. Nataka unielewe vizuri. Kisha akatabiri jambo fulani likatokea ndani ya Qur'ani. Mimi nimekuwekea hapo, ukija utusaidie. Sasa hii aya haina uhusiano wote na Yesu na Muhammad. Hapana. Yesu Kristo ndiye ndiyo aliyekuja kufanya nini? Kuhubiri amani.
Amani.
Kwa hivyo hiyo aya inamlenga nani? Yesu Kristo. Ndiye anasema yeye mwenyewe kwa nini? Mimi ni wa amani. Yesu Kristo ni amani, na aya nitakuja kuzitoa. Asante sana kwa kumaliza aya zake angalau chache tatu. Mwalimu akaja katika usemi wake akakosea kwa kutereza mdomo, akasema kwamba sisi Yesu ni moja.
Naam.
Akathibitisha kwamba kwanza amesema hayo baada ya kunukuu 10:8 Mathayo. Nzuri sana. Muhammad yule mzuri, yule anaweza akaokoka wala akabatizwa akawa kiumbe kizuri sana. Mathayo 10:8 nasemaje?
Inasema Mathayo 18,
Na mwalimu wangu. Maana sitaki nifundishe kwanza, nirekebishe kidogo aya mbili tatu. Ndio mwalimu.
pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma.
Yesu anasema pozeni wagonjwa. Hiyo 8 sio?
8 5 inasema hao thenashara
Anzia aya 5 kwanza usome. Ndio. Hao 12 akasemaje?
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Masamaria msiingie.
Ndio. Wasamaria. Sasa yule mwalimu akasema, unaona Yesu kawakataza wanafunzi hawa wasiingie kwengine. Sisi hapa Yesu anatuhusu nini? Akaunganisha na aya chini hapo ya 23. Isome mwalimu wangu.
23 nasema, lakini
Anasemaje? Watakapowafukuza.
watakapofukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtamaliza miji ya Israeli hata japokuwa mwana wa Adamu, hata ajapo mwana wa Adamu,
Ndiyo. Naam. Wewe soma vizuri. Hata ajapo. Sasa tutumie lugha iliyotumika pale pale, herufi zilizotumika pale pale. Yesu anasema hamtaimaliza miji ya Yerusalemu mpaka ajapo nani?
mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu. Nukta, herufi na iliyopo sentensi ajapo. Mimi nakubali wanafunzi wa Yesu 12 kwanza aliwazuia wasiende kwa mataifa. Hiyo nakubali kabisa. Kwa sababu gani? Bado walikuwa hawajashukiwa na Roho Mtakatifu, hawajapewa nguvu. Hawa wanafunzi 12 wamemakinika, wamepokea Roho wa Mungu, wanakwenda wapi mwalimu? Sasa soma 28 aya yake ya 18 Mathayo. Unaangalia muda wangu.
28
18 Mathayo. Tap tap mwalimu wangu.
inasema 18 inasema Yesu akaja kwao.
Naam, na dakika 4. Wale 12.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkafanye mataifa yote kwa wanafunzi
Naam. Naam. Akamwambia nini? Ndio. Pale mwanzo kwanza akawakataza, maana kwanza alikuwa anasubiri mamlaka awakabidhi, na huo ndo utaratibu wa mwalimu mwema, mwalimu mzuri, hangewaruhusu wende hivi hivi bila kupokea nguvu. Kwa hivyo ile aya uliyosoma ya 10:5 kuendelea iko sawa, lakini ukitaka kujua tafsiri yake unakwenda mbele kidogo. Sasa andiko katika ile 10:23 nasema hata ajapo mwana wa nani? Wa Adamu.
wa Adamu.
18 inaanzaje? Yesu.
Yesu akaja kwao.
Tulia. Kwa hivyo nukta, akaja kwao, na amesema hawatamaliza mpaka atakapokuja kwao. Nafikiri hiyo aya imeeleweka. Hiyo nimejibu kimaandiko, si kihasira, bali kwa upendo mkubwa, ili Yesu Kristo alituma kwa ajili yako. Amosi 3:7. Nifundishe dakika 2 zimesalia. Amosi 3:7 inasemaje mwalimu wangu?
Inasema Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Bwana Mungu hatafanya jambo lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
nini? Huyo ni Mungu, anatoa habari nzuri, hawezi kufanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake nini? Siri yake. Unaelewa mwalimu?
Ndiyo mwalimu, nipo.
Upo? Upo? Wakolosai 2:2.
Wakolosai
Mungu anasema hawezi kufanya siri, hawezi kufanya jambo bila kuwafunulia manabii wake siri. Hii siri hii ambayo Mungu, maana Mungu ana siri nyingi, yes, lakini kuna hii siri hii Mungu anasema siri yake, sio siri zake. Elewa lugha ambayo Mungu hangeweza kufanya bila kuwafunulia manabii wake ni nini? Wakolosai 2:2 inasemaje?
inasema ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
Wafarijike mioyo yao, sadakta labaik, wapate kujua siri ya Mungu ambaye Mungu hawezi kufanya, subiri, hawezi kufanya bila kuwafunulia manabii wake. Hiyo siri yaani
yaani Kristo.
kumbe ile siri ambayo Mungu hangefanya bila kuwafunulia manabii wake ni nani?
Ni Kristo Yesu.
Kristo Yesu Kristo. Kumbe sasa manabii tutawauliza, enyi manabii, Mungu kawafunulia vipi kuhusu siri hii ambaye ni Yesu Kristo? Je, atakuja kuwa tu mtume kwa Israeli? Atakuja kuwa tu mtume kwa Wayahudi? Hii siri lazima tuichimbe vizuri. Nadhani uaminifu na uadilifu ni kitu kimoja. Na dakika moja mwalimu.
Naam mwalimu,
Mwalimu, sasa Mungu anasema siri hii tumeona ni Yesu. Mungu hangemleta Yesu bila kufunulia watumishi wake. Mmoja katika watumishi waliofunuliwa, nenda katika Isaya. Mwalimu wangu upo?
nipo.
Isaya 49 aya yake ya 6, mwalimu wangu.
Isaya 49 inasema 46:6, naam asema hivi,
Inasemaje mwalimu? Naam. Mungu sasa anamfunulia Isaya. Naam.
naam asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuzinua kabila za Yakobo
Anasemaje? Sadakta. Hapa Mungu anampa habari Isaya kwa jambo ambalo litatokea, kwa siri ambayo itatokea. Anamwambia Isaya, sikiliza, ninakupa ujumbe huu uwafikishie watu kwamba ndani hapa kutakuja mtu ambaye kwanza atazinua kabila za nani? Malizia
na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa.
sana sana.
Zaidi ya
Sasa baada ya kuwaeleza hiyo siri, Yesu Kristo ambaye tushaona tayari, baada ya kuianza na Waisraeli akawalisha neno la Mungu zaidi. Neno zaidi linafahamika Kiswahili nakielewa, si kitu cha kwenda kuokota. Soma maandiko.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Naam. Ya dunia. Kumbe siri ambaye ni Yesu Kristo ataanzia Israeli, baada ya Israeli Mungu anamtoa, anakuwa ni mwokozi. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu mzima, Yesu ni mwokozi mpaka misho ya dunia.
Ya dunia.
Mungu akubariki sana unapojiandaa kumpokea Yesu Kristo aliye hai. Basi namkaribisha mwalimu wa Kiislamu. Jamani, mkutano huu ni siku ya pili, mkutano wa Kikristo, tumewaalika Waislamu. Usiangalie kwa mbali, karibia tuulizane maswali. Dakika 10 ni za kwako mwalimu.
Ambayo ametoa na amemalizia, tunaanza pale Isaya aliposema yani, hebu anza hiyo Isaya 46:9.
Inasema 49:6 inasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu,
Safi. Twende. Safi. Kuwa mtumishi wangu. Safi.
Ili kuzinua kabila za Yakobo,
Ili kuziinua kabila za Yakobo. Safi.
Na kuwarejeza watu wa Israeli,
Twende. Kwanza alipofika kwa Yakobo, yani hapo akakubaliana kuwa ameinuliwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Twende.
Na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Safi. Twende. Twende.
Zaidi ya hayo,
Sasa hapa ndo kuna kipengele Wakristo hawaelewi. Zaidi ya hayo, twende.
nitakutoa uwe nuru ya mataifa.
Sasa mataifa ni kina nani? 7:4 Ufunuo. Sasa mataifa tayari ameshatajwa. Wewe tayari unataka kusema eti taifa ni Kenya. Hakuna. Wapi 7:4 Ufunuo? Zaidi ya hayo nitakutoa uwe nuru kwa watu wa mataifa.
Inasema
Mataifa kina nani? 7:4 Ufunuo.
Inasema 7:4 Ufunuo inasema,
Safi. Sasa hao mataifa ni kina nani? Je, ni wana wa Israeli? Hata Mkenya yumo? Safi. Twende.
nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila wa Israeli, watu 144,000.
Safi. Safi. Twende.
Wa kabila ya Yuda 12,000.
Wa kabila bado ni mataifa. Wa kabila ya nyumba ya Yuda 12,000, wa kwanza huyu. Twende.
Wa kabila ya Rubeni 12,000.
Wa pili.
Wa kabila ya Gadi 12,000.
Safi. Hao wote ni wana wa Israeli. Watatu. Twende.
Asheri 12,000.
Safi. Wanne. Twende.
Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusufu, Benjamini.
Safi. Watano. Safi. Wa sita. Saba. Nane. Tisa. 10. 11. 12 ishafunga. Sasa huo umo ndio Yesu nasema atakayemfuata Yesu, kwa sababu hao makabila 12 ndio ni wake. Yesu anasema nini? 17:6 Yohana. Hao makabila ndio Yesu katumwa kwao. Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli, na katika zaidi ya hayo nitakufanya uwe nuru kwa watu wa mataifa, na mataifa ni hao 12. Je, wewe umo ama humo? Ni je, Yesu anasema anakuombea wewe Mkenya ambaye unamng'ang'ania Yesu, ama Yesu anakutupa nje? 17:6 Yohana.
17:6 Yohana inasema 17 6 inasema, kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 17:6 inasema, jina lako,
Safi. 17:6 Yesu mwenyewe. Safi, twende. Safi, twende. Aha. Safi. Yesu mwenyewe anasema jina lako.
jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Safi. Jina lako mimi Mungu wewe nimewadhihirishia watu wale ulionipa ambao ni wana wa Israeli, kabila 12 za wana wa Israeli katika ulimwengu. Twende.
Walikuwa wako,
Walikuwa wako wewe Mungu hao wana wa Israeli. Twende.
ukanipa mimi.
Ukanipa mimi hao wana wa Israeli. 9.
Inasema 9 inasema, mimi nawaombea hao.
Safi, ya 9. Twende. Aha. Yesu anasema mimi nawaombea hao. Sasa wewe Mkenya unang'ang'ana vipi na Yesu anasema nawaombea hao kabila 12 za wana wa Israeli? Twende.
Siombei ulimwengu.
Siombei ulimwengu. Sasa wewe uko wapi? Yesu mwenyewe anasema nawaombea hao, siombei ulimwengu. Sasa wewe utakuwa uko wapi? Na yoyote yule anayemfuata Yesu siku ya kiyama kalasi wapi? 13:13-25 Luka. Yoyote yule anayemng'ang'ana Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa ni mtume kwa wana wa Israeli.
Luka
Tayari hapa tayari shariana anaambiwa ni mtume kwa watu wote. Sasa yoyote yule anayemng'ang'ania Yesu siku ya kiyama kalasi 13:25 Luka.
25 inasema, lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu.
Safi. Twende. 13:25.
13 25 inasema 25 inasema, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
25. Hiyo kompyuta era bana. Safi. Twende. Safi. Aha. Wakati Yesu atakapoingia siku ya kiyama na wana wa Israeli wote, Yesu atasimama pale mlango. Twende.
nanyi mkaanza kusimama nje
Nao wale watu wanaong'ang'ania Yesu akisema ni mtume kwa watu wote watasimama pale nje. Twende.
na kubisha mlango
Na wataanza kugonga mlango, go go go. Safi.
mkisema, ee Bwana, tufungulie.
Mkisema, ewe Yesu wewe tufungulie. Na Yesu atakuwa yuko na kabila zake 12 za wana wa Israeli kalasi. Sasa watu watakaomfuata ambao watu wa sheriani wanaambiwa Yesu ni mtume kwao, wale watu watasimama nje wakigonga wakisema, wewe Bwana, wewe ambaye ni Yesu, tufungulie. Safi.
Yeye atajibu na kuambia,
Yesu atawajibu na kuambia, nyinyi watu wa sheriani siwajui mtokako nyinyi, tafuteni.
siwajui mtokako.
Mahali pa kuingia tayari pepo ni ya wana wa Israeli. Mimi nilikuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Haraka haraka, twende.
Ndipo atakapoanza kusema,
Ndipo Yesu, yani ndipo watu wa sheriani wanaambiwa kuwa Yesu ni mtume kwao, watakapoanza kusema
tulikula na kunywa mbele yako,
tulikula mkate tukisema ni mwili wa Yesu, tukakunywa divai tukisema ni damu yako we Yesu. Safiri
nawe ulifundisha katika njia zetu.
safi, twende.
Naye atasema,
Na Yesu atawaambia hao waliokula mkate wakisema ni mwili wa Yesu, wakala divai wakisema ni damu ya Yesu. Yesu atawaambia nini?
nawaambia siwajui mtokako,
Nawaambia siwajui jameni, mtokako nyinyi. Twende, ondokeni kwangu nyinyi
ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
wa udhalimu, ondokeni nyinyi nyote mliokuwa mkifanya kazi za udhalimu. Lakini Mtume Muhammad, je, tumuulize wewe, mtume ni mtume kwa kina nani? 34:28 Qur'ani. Vitu hivi Yesu, yani Mtume Muhammad ni kwa watu wote, Yesu ni kwa wana wa Israeli. Sahihi, huu umma ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ndo ataambiwa ondokeni kwangu nyinyi nyote mliokuwa mkifanya kazi ya udhalimu. Safiri 34:28 Qur'ani. Twende 34:28 Qur'ani.
24 inasema, na hatukukutuma,
Safi. Mungu anamwambia hatukukutuma ewe Mtume Muhammad, hatukukuleta ewe Mtume Muhammad katika ulimwengu huo ila wewe mtume, ila kwa watu wote.
hatukukuleta ila kwa watu wote.
Je, Yesu wewe tuambie, ulikuwa ni mtume kwa kina nani? 3:52 Mika. Ndo mada ndo inaanza vizuri sasa. Mada sasa ndio inaanza. Piga 5:2 Mika. Vizuri kabisa. Mada Yesu ni mtume kwa watu wote, yani Muhammad ni mtume kwa watu wote, Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Na anayemng'ang'ania Yesu siku ya Kiyama halasi.
Mika
Tumuulize Mika 5:2.
5:2 Mika inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata,
Safi. Bali Mungu analiwaza Betlehemu, ananiambia bali wewe Betlehemu Efrata,
uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo kuliko elfu za Yuda, kutoka kwako wewe Betlehemu
kutoka kwako atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
atanitokea mtawala, atakayekuwa mtawala, atatokezea mtu mmoja atakayekuwa mtawala kwa wana wa Israeli. Je, andiko hili ni la haki? 5:31 Matendo.
Inasema
Huyu Yesu anaambiwa atatoka awe mtawala tena kwa wana wa Israeli. Je, Mungu anazungumza hivyo? 5:31 Matendo. Safi.
mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu tena na Mwokozi,
awe mkuu wa Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hivyo asiyekuwa ni Mwisraeli tayari mtu huyo siku ya Kiyama atafute makazi, kwa kuwa Yesu alikuwa ni mtume kwa wana wa Israeli na anawapatia toba kwa wana wa Israeli. Je, siku ya Kiyama itakuwa vipi? 19:31 Mathayo. Tumuulize Yesu mwenyewe. Yesu, wanafunzi wako walikufahamu vipi? 19:31 Mathayo.
Inasema 19:31 Mathayo inasema, hamna hiyo.
Safi. Twende 19 Mathayo.
Mathayo 19:27 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia,
Anza 27. 27 ndo nzuri. 19:27. Ndipo Petro akajibu. Ndipo Petro akamfuata Yesu akamjibu akamwambia, tazama we Yesu.
tazama, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Sisi tumeacha vyote, sisi tukakufuata wewe Yesu ambaye ni mwalimu wetu. Twende.
tutapata nini basi?
Tutapata nini basi sisi wewe Yesu? Twende.
Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, twende,
katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
atakapoketi mwana wa Adamu, atakapokaa Yesu siku ya Kiyama katika kiti chake, twende, nyinyi nanyi wanafunzi wangu
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
mtakaa katika viti 12
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
mkiwahukumu katika kabila 12 za wana wa Israeli. Nyinyi mtahukumiwa na kabila na kiti kipi? Hali ya kuwa nyinyi hamna makazi, makazi yenu ni mfuate Mtume Muhammad. 25:51 Qur'ani.
25
25:51 Qur'ani yangu ya mwisho. Tumuulize Mtume Muhammad, wewe Mtume Muhammad, wewe ni mtume kwa watu wote ama Mungu anafanya kusingizia? 25:51 Qur'ani. Safiri.
inasema 51
Safi.
51 haraka haraka, andiko langu la mwisho.
Inasema, na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Twende. Na kama Mungu anasema na kama sisi tungetaka tungewapelekea katika kila mji muonyaji wake, hata sheriani kungekuwa na nabii wake. Twende.
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Lakini ewe, lakini tumemtuma Nabii Muhammad kwa watu wote. Mungu anasema lau kama sisi tungelitaka tungewateremshia katika kila mji muonyaji wake, kila katauni kangekuwa na nabii wake. Lakini Mungu anasema tumemtuma Nabii Muhammad kwa watu wote. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Mwalimu Abubakari upande wa Kiislamu. Wapendwa, tunaendelea vizuri kabisa. Mkutano ni siku ya pili. Hebu nitegeshe saa upande wa kwangu nisije nkapotee. Ehe. Naanza sasa. Hii ni siku ya pili. Jana mada ilikuwa ni mwana wa Mungu. Leo tunazungumzia mwokozi wa ulimwengu mzima. Yule mwalimu aliyetangulia Muhammad katoa aya kimakosa. Mwalimu aliyekuja akazidi kutoa aya kimakosa. Jamani, Waislamu sisi tunakupendeni, na ndio kwa sababu tuko hapa barabarani ili tupigwe na vumbi, tubarikiwe kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe. Lakini namna mlivyozoeleshwa kusoma Biblia sio vile Biblia ilivyoandikwa. Yaani nataka nieleweke vile mlivyozoea kusoma Biblia. Kama kweli pia Qur'ani mnaisoma kibiblia, yani Biblia mnaisoma kiqur'ani, ama mnasoma Qur'ani hivyo, basi pana kazi kubwa. Ina maana ndio kwa sababu hamjamjua Yesu. Mwalimu yule alipokuja, yeye ametoa aya ambayo pale nilipomalizia wakumbuka, lakini sitarudi huko. Nimetangulia kusema hao walimu na wajua wanakuja kutoa aya nyingi zisizokuwa na tafsiri iliyotoka nje ya mada. Basi aya mwalimu, aya 1, 2 alizungumzia, nenda Ufunuo 7:4.
Naam.
Jamani wa Kristo, kama una simu yako hata kwenye una Biblia yako kwenye simu, hata una Biblia yako mkononi, sikilizeni Waislamu wanavyosoma Biblia na wanavyosoma Qur'ani yao. Ndio kwa sababu tuko hapa kuwahubiria ukweli kutoka mbinguni. Soma andiko mwalimu.
7:4 Ufunuo inasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli.
Akatoa yeye, ndio mwalimu wangu. Sasa kwa ufupi akataja, soma aya 8.
8 inasema, wa kabila Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000.
Ndio mwalimu huyu Abubakar kama ni mkweli, ndio mimi nasema jameni, mie kando na kwamba pengine mtu atanichukia, mimi nikichukua microphone hii naweza nikawa nimesimamia vitu viwili, nipoteze watu ama niwaelekeze watu katika ufalme wa Mungu. Ukisimama hapa sema ukweli, Mungu atakupenda na watazamaji watakupenda. Kama wewe ni mkweli na unatangaza ukweli na imani yako ni ya kweli, unasomaje aya ya 8 na ukamwacha Yesu kuwa kwa Waisraeli? Aya, soma aya ya 9 sasa.
Inasema 9 inasema, baada ya hayo
Aya. Baada ya kabila 12
nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
akaona nini? Sana. Hakuna mtu aweza kuhesabu baada ya kabila 12. Naam.
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo.
Watu wa kila taifa. Sadakta. Naam. Safi. Cha nani? Kumbe hawa watu huyu aweza akawataja, maana pale kilichotajwa baada ya kabila 12 akaona mkutano mkubwa, watu wa kila taifa, watu wa kila nini lugha, wamesimama nini mbele ya mwanakondoo.
Lugha, mbele za mwana kondoo.
Nani wewe? Mbona kuja kusema hapa huyo mwanakondoo ambaye ametajwa hapa ni nani? Mwalimu 2:1-29 Yohana.
Naam. Yohana 2
Mbona Yohana 1:29.
inasema
Watu wote wamesimama mbele ya mwanakondoo. Ni nani huyu? Soma na mwalimu wangu.
inasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu,
Sadakta. Ndiyo. Akasemaje? Mwanakondoo wa nani? Kumbe Yesu ndiye mwanakondoo wa nani? Wa Mungu. Na watu wote watakuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mwanakondoo wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hivyo Waarabu, kabila zote, Jamii zote mimi nazungumza mchana, jua halijatua, watu wote siku ya mwisho watasimama mbele ya Yesu Kristo aliye hai. Na nikija hapa nitazidi kukutolea mafungo ya kuthibitisha. Mimi sipambe pambi, nafikiri umeelewa. Ukisoma andiko malizia. Akaboronga tena, akaja akasoma Luka 13 anzia 25. Kazoea huyo kuisoma, kazoea. Isome mwalimu. 25.
13:25 Luka inasema, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Inasemaje? Akikusudia ni Yesu, sawa, mimi nakubali. Kwa hiyo
nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, "Ee Bwana, tufungulie."
ndiyo, naam, Bwana tufungulie.
Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako.
Yesu atajibu na kuambia, kwa nini?
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.
Ndiyo, ndiyo, naye atasema
Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako.
siwajui mtokako.
Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Hapa wanaokusudiwa ni watu ambao walikuwa wanataja jina la Yesu bure, wakiwadanganya watu bure kwamba tunamjua Yesu, Yesu ni wetu. Kama nyie hapa mnawaambia watu, wewe bwana, Yesu Isa ibn Maryam ni wetu tunamjua, kumbe hamumjui. Yesu atawaambia siwajui mtokako, niondokeeni nyie mfanyaje nini? Udhalimu. Soma aya 29 sasa, inasemaje?
29 nasema, nao watakuja watu toka mashariki
Sasa wale ambao kama sisi hatukumuona Yesu lakini kiroho tunamuona, kutoka wapi? Wapi tena?
na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
Ehe. Ehe. Mbona hiyo haisomi? Kumbe kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, wapi wataketi wapi?
Katika ufalme wa Mungu.
Naam.
Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza.
Hata imetosha mwalimu wangu. Kwa hivyo ayo ukisoma juu kitu umekanza juu, teremka. Watu kutoka magharibi, mashariki, kaskazini, wapi wataketi kwenye chakula na Yesu Kristo, wale waliotenda mazuri, wanaokataliwa waliotenda mabaya. Hebu naangalia saa kwangu nisije nikapitisha nikaonekana nimefanya na dakika 4 mwalimu wangu nzuri. Tumeelewana mwalimu? Kwa hivyo aya alizotoa hazipo, akaenda katika Mika.
Ndiyo mwalimu.
Mika inasemaje? Unajua 5:2 kaisoma yeye.
Mika
Kama ni hivi ndio mnafundishwa, basi jamani njoni kwa Yesu. Inasemaje Mika?
5 Mika 5:2 nasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe utatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Kitabu kidogo hapo utakipata mwalimu wangu. Inasemaje? Bali naam. Jamani, hii aya haina makosa. Utabiri ukipinga wewe hujui Biblia. Anatabiriwa atakayekuwa wapi? Mtawala katika wapi? Israeli.
Israeli.
Soma aya 4.
Inasema, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
Ndio. Ndio. Sana. Sana.
Maana sasa atakuwa mkuu katika miisho ya dunia.
Naam. Soma vizuri.
Maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Hata misho ya dunia.
Ya dunia.
Baada ya Waisraeli, Yesu anakuwa mkuu mpaka misho ya dunia. Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu. Nipe aya moja ndani ya Qur'ani, nipe aya moja ndani ya hadithi, nipe aya moja ndani ya Biblia. Muhammadi ni mkuu. Upo? Ama kama ona basi lazima kwa imamu ndani ya Qur'ani, Muhammad nani? Ni mkuu, Yesu ndiye mkuu. Kwa hivyo aya zote ulizotoa ukaunganisha 5:31 Matendo ya Mitume. Yaani mimi naona hakuna haja niende kwengine ila kukwambia hizo ulizotoa usielewi. Soma mwalimu wangu. 31.
5:31 inasema,
Ile nyingine ya kiti cha Yesu 12 tarudi huko ndio.
5:31 inasema, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu wa Mwokozi, awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Inasemaje mwalimu wangu? Sana. Sana. Kwani hiyo aya ina makosa? Ina makosa nzuri. Awape msamaha na nini? Toba na msamaha nini?
Wa dhambi.
Waisraeli. Kwa hivyo Waisraeli kwanza. Baada ya Waisraeli soma 13:46 hapa hapo Matendo ya Mitume. I mean, Matendo ya Mitume.
46.
13:46.
13:46 nasema,
Yaani kama kuna kitabu chenye kujitosheleza ni Biblia. Ndio inasemaje?
46 nasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza,
Na mwalimu wangu Paulo, safi. Naam, lugha safi. Ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu nyinyi kwanza. Wanani? Waisraeli. Malizia.
lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni,
Ndiyo. Naam. Twawageukia.
tawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa kwa Bwana.
Ndiyo. Kumbe kwanza neno lilikuwa liende kwa Waisraeli, wakalisukumia mbali. Anasema sasa tunayageukia mataifa, bimaana ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, si mawazo yao. Nashukuru sana, muda wangu nimetumia vizuri. Sasa sina haja ya kuendelea, nitakuwa nimefanya dhuluma. Yesu Kristo ndiye mkuu, Yesu Kristo ndiye Bwana na hakuna nyingine. Mimi sasa hata by the way, hata sijamgusa Muhammad ndani ya Qur'ani. Nikija sasa kwenye maswali ndio nitamgusagusa Muhammad. Maana kwanza lazima nimsimamishe Yesu. Kwa Muhammad nakwenda kugusia tu. Aya. Sisi ndio tunauza maswali. Aya. Sijui kama kuna Mkristo mwenye swali. Kama hakuna, sisi tunauliza maswali, tusipoteze muda. Mada ya leo, kati ya Yesu Kristo na Muhammad, nani mtume kwa watu wote? Nani mkuu? Nani mwokozi? Maneno mazuri tu, hayana kupinga pinga. Sasa mimi mwalimu, dakika 2 zangu za kuuliza swali, atakuja mwalimu kwa dakika 5 anijibu. Asiponijibu mimi anarudi kwa dakika 5. Nisomee. Mwalimu upo?
Nipo mwalimu.
Naomba unisomee. Yohana. Swali langu leo natoa katika Yohana. Hapana, Yohana baadaye. Isaya 49:6 na kuteremka. Sikiliza swali Muislamu. Ukija hapo ukinijibu nitafaidika mie. Haya, soma andiko mwalimu.
Isaya
49:6 na kuteremka.
inasema 49:6 inasema, naam, asema hivi,
Soma taratibu. Naam mwalimu. Inasemaje? Ehe. Tena herufi nzuri. Naam.
asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuzinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Naam. Ehe. Ndio. Sana.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Zaidi ya hayo. Jamani, mimi naomba swali hili, mwalimu wa Kiislamu, utabiri huu ama nikiweka utabiri utakutatiza. Maneno haya yaliyomo ndani ya Isaya yanamwangukia nani? Yanamlenga nani kati ya Muhammad na Yesu? Wamenielewa? Hapo hayo maneno ya Isaya kati ya Muhammad na Yesu yanamlenga nani? Karibu kwa dakika zako 5 zitumie vizuri upendavyo.
Huku ndo yani mtu amefilisika. Yani hebu rudia hiyo aya, maana ndo kufilisika. Mtu kama amefilisika amefilisika. Aya imeelezewa kwa upana na marefu. Aya, rudia hiyo aya 46:9.
Inasema,
Sija kasema eti haijajibiwa. Aya, twende.
naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuzinua kabila za Yakobo
Safi. Twende. Twende ili kuzinua kabila za Yakobo. Na kabila za Yakobo ni kabila 12 ambayo ni kabila za Yakobo ni watoto wa Yakobo wana 12. Safi, twende.
na kuwarejesha watu wa Israeli
Na kuwarejesha watu wangu, yani Waisraeli. Twende.
waliohifadhiwa.
Safi.
Zaidi ya hayo,
Sasa hapa ndo kuna point ambayo Wakristo wanapotea. Zaidi ya hayo,
nitakutoa uwe nuru ya mataifa.
nuru pale kwa mataifa ni utume, na unamlenga nani kuwa yeye ni mtume? Nuru ni utume. Tena huyo mtume huyo huyo unamlenga Yesu, na tena kwa kabila gani? Tukazungumza vizuri kwa upana na marefu, tukakuja tukaja tukapiga msumari katika 7:4 Ufunuo kuwa mataifa ambayo ni mataifa 12 pale ametaja vizuri. 7:4 Ufunuo wa Yohana imetaja vizuri kuwa hao mataifa ni hao hao wana wa Israeli. Tena Hao wana wa Israeli tu, wewe umefanya kupachika wakati Yesu mwenyewe hayuko duniani. Hapa tunazungumza wakati Yesu hayuko duniani, Injili Yesu bado alikuwa anawakontroli watoto yani wanafunzi wake wasio wanaihubiri mahali pengine isipokuwa hawa ndo wanaihubiri. Yesu alikuwa anawakontroli kivipi? 16:6 Matendo, hiyo hujaiona hiyo. Yesu hakuwa duniani, lakini alipokuwa Yesu manake huyu amekuja, eti wanafunzi wake walipoambiwa hao ni nashara, Yesu aliwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiingie, afadhali nishikeni njia kuwaendea wanakondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Akasema hapo walikuwa katika hoja yake ambayo amezungumza, akasema hapo wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajajiwa na Roho Mtakatifu wa Yesu. Tunaangalia hiyo Roho Mtakatifu wa Yesu ilipokuwa inawajia wale wanafunzi wake, walihubiri Injili wapi? 7:16-6 Yohana Matendo, twende.
Inasema 16:6 wakapita katika nchi ya Frigia
Safi. Haya, hapo sasa Yesu hayuko duniani, wanafunzi wake sasa tunaangalia hiyo roho ambao wao umesema katika hiyo roho ilikuwa hawajajia. Sasa walipokuwa wanaihubiri hiyo Injili wakapita katika nchi ya Frigia, twende, na Galatia,
na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu
wakakatazwa na Roho Mtakatifu, twende,
wasilihubiri lile neno katika Asia.
wasilihubiri lile neno katika Asia, yani Asia, twende.
Walipofika kukabili Misia,
Walipokabili, yani walipokuwa wanakabili kuingia katika Misia, twende,
wakajaribu kuenda Bithinia,
wakajaribu kuingia ili kwenda kuhubiri Betania, twende.
lakini
Lakini sikiza hiyo, maanake wamesema roho ya Yesu alikuwa hajawajia,
Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
lakini roho wa Yesu mwenyewe hakuwapa ruhusa waihubiri hiyo Injili, kwa sababu ni mfano hapa katika sheriani kuna miji ambayo tunasema katika hiyo miji sio wachoni. Sasa katika yule Yesu naye alipokuwa wale wanafunzi wake, yaani mfano katika hiyo Injili hapa ilikuwa inalenga mfano katika wachoni. Sasa ukiingia hii mji sio wachoni, na ile roho ya Yesu ilikuwa inawaambia wapite moja kwa moja, hawa hapa sio katika mji wa Israeli. Wewe ukaja kupapatika ukasema oh Yesu. Akalalamika akasema eti anataka aya wapi? Muhammad ni mtume tena ni mkuu. Si umesema mwenyewe 21:107, hujaiona hiyo? Anataka, amesema mwenyewe, yani sawa sana kwenda kwenye kituo cha polisi ukaitia, yani ukaitisha tear gas. Kuna tear gas hapa ndete fujo ama hakuna? Haya, ushamimina mwenyewe sasa tear gas. Ati anataka awapi aya Mtume Muhammad ni mkuu? 21:107 Qur'an. Qur'an inakujibu safi.
Inasema 21:107 inasema, nasi hatukukutuma,
Safi. Twende. Mungu anasema nasi hatukukutuma wewe Mtume Muhammad.
hatukukuleta
Hatukukuleta katika ulimwengu huu
ila uwe rehema kwa ulimwengu wote.
ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Sasa jiulize, na Yesu alikuwa ni mtume, yeye ni mtume kwa wana wa Israeli, lakini huyu anaambiwa ni rehema kwa ulimwengu wote. Malizia haya, ama katika hiyo haya nipigie 12:7 Mathayo.
12:7
Malizie manake nimeambiwa bado dakika moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ni rehema kwa watu wote. Je, Yesu alipokuwa yuko duniani alitamani kuingia umma wa Nabii Muhammad kwa kuwa Muhammad ni rehema kwa watu wote. 12:7 Mathayo. Yesu mwenyewe anajibu safi.
inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Lakini kama mngalijua, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, lakini nyinyi kama mngalijua maana ya maneno haya mimi Yesu mwenyewe nayowaambia, nataka rehema, na rehema ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nataka rehema
Yesu mwenyewe alisema nataka rehema, na Mtume Muhammad ni rehema kwa ulimwengu wote. Yesu mwenyewe anasema nataka rehema, twende, wala si sadaka.
wala si sadaka.
Sasa mtume wamesema oh, wapi aya Mtume Muhammad ni mkuu? Muhammad aliambiwa ni rehema, na alipokuwa Yesu naye alikuwa anajua kuwa Mtume Muhammad atakuja ili awe rehema, ndio Yesu naye akasema nataka rehema. Ndio maana Yesu atakuja ili awe umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbir Waislamu.
Haya, Wakristo na Waislamu, ametumia muda wake. Jamani, Abubakar sijui kama ameelewa swali nilomuuliza ama leo hakula lunch, sijui kama amefunga, sielewe vizuri. Nimemuuliza kamujibu wa Isaya, tuko pamoja, anatabiri hayo maneno yanamwangukia nani?
Ndio.
Kwa umbali akasema ni Yesu, Sio umemsikia msomaji?
Nimemsikia.
Kwa umbali akasema neno Kwa hivyo hapo nakupongeza, asante sana kwa kutibia nani?
Yesu. Yesu.
Nilitarajia uje uteleze mdomo useme ni Muhammad. Maadamu umesema ni Yesu, hata kama kwa umbali umbali ukificha ficha. Haya sasa tuacha turudie hiyo Isaya, mwalimu soma sasa.
Isaya
49:6. Mimi nilikuwa nataka tuje wadhihirishe watu kwamba ule utabiri unamwangukia Yesu, wala si Muhammad.
inasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuzinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Inasemaje? Ndio mwalimu wangu. Ndio. Ndio.
Zaidi ya hayo, nitakuwa uwe nuru, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Zaidi ya hayo nitakutoa. Ndio. Misho ya dunia. Kumbe yule ambaye atakuja, Isaya akimtabiri kuokoa watu mpaka misho ya dunia na ni nuru ya ulimwengu, si mwingine ni Yesu Kristo aliye hai. 8:12 Yohana. Chap mwalimu wangu.
Inasema Yohana 8:12 nasema, basi Yesu akawaambia tena akasema,
Umesoma vizuri kwa hapo. Naona karibu unarudi kwenye zizi la Bwana. Ndio. Inasemaje? Akasemaje? Akarudia tena, maana yake shasema kule nyuma.
mimi
Mimi Yesu.
ndimi nuru ya ulimwengu.
Kumbe Isaya alimtabiri nani? Yesu, ambaye Yesu ni nuru ya nini?
Yesu ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Asante sana, ubarikiwe. Waislamu wote sheriani wameelewa, hawajai kusikia hiyo maandiko, pengine Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Akaja akanitolea Qur'an. Akanitolea nini? Qur'an 21 100 na ngapi?
Qur'ani na 7 ndiyo inasema, nasi
Si bado iko hapo? Isome mwalimu tuisikie. Naam. Na kwanza nasi ni kina nani hao? Ukija hapa niambie. Au kina nasi ni nani? Maana si Mungu. Au kina nasi ni nani? Maana Mungu anasema mimi Mungu. Nasi. Endelea.
hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa ulimwengu wote.
Jambo la kwanza si Mungu anasema. Maana wanaosema ni nasi. Ukija hapa kwanza rekebisho, tuambie kina nasi ni nani. Kama hujui mimi nitakuonyesha. Muhammad je ni rehema? Haya tuchukulie hivyo hivyo. Kipengele cha kwanza nasi si Allah, nasi ni kina nani? Ukija hapo tuambie ni Waraka bin Nawfal pamoja na Khadija, utakuja kusaidia baadaye. Mwalimu, soma andiko sasa.
Naam.
Mila alikimbilia wapi? Kwamba Muhammad ni rehema. Hata Yesu Kristo alipokuja alihitaji Muhammad. Mchana huu, jioni hii 7:12. Amini 12:7 kitabu cha Mathayo.
7:12.
Sikatoa yeye mwalimu wangu. 12:7 Mathayo.
Mathayo 12:7 inasema,
Jamani, Yesu anzia sasa aya 5 wewe mwalimu wangu.
5 inasema, wala hamkusoma katika Torati, wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia?
Inasemaje? Ndiyo mwalimu. Siku ya Sabato. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini
Lakini nawaambia, Yesu anasema nawaambia nyinyi mnaonisikiza na mimi nawaambia watu wa sheriani.
nawaambieni kwamba
Hapa hapa.
hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu.
Na mimi nawaambia watu wa sheriani, mwalimu wenu aweze akasoma ile andiko. Yesu anatangaza kwamba yeye ni nani? Ni mkuu.
Mkuu.
Yeye ni nani?
Ni
Mkuu. Sasa huyo mwalimu kwa sababu ameona huko kuna ukuu wa Yesu, anakimbilia aya 7. Soma ya 6.
6 inasema, 6 inasema, lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu.
Mwalimu wangu. Ndio. Sasa soma ya 7 aliyosoma yeye.
Lakini kama mngalijua maana yake,
Mungejua maana yake kwamba mimi ni mkuu, mimi nimekuja kuokoa watu, mimi Yesu, mimi nimekuja kuangazia watu mwangaza. Ndio.
lakini kama mngalijua maana ya maneno yake, maneno haya, nataka rehema.
Ndio. Wewe umesoma vibaya, rudia haraka haraka.
7 inasema, lakini kama mngalijua
Ndio. Lakini mungalijua.
maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Ndio mwalimu. Nataka rehema. Yaani imagine mwalimu, mchana huu unasoma andiko na likatia hapo, ili watu wakitoka wajue kwamba Yesu anamtaka nani? Muhammad. Malizia andiko.
Muhammad, msingaliwalaumu wasio na hatia.
Kumbe hapa watu walikuwa wanawalaumu watu ambao Yesu amekuja kufa kwa ajili yao. Yesu amekuja kuwaokoa, Yesu amekuja kuwahurumia, amekuja kuwarehemu. Ndiye anawaambia mimi Yesu sihitaji sadaka, nahitaji nini? Rehema. Manake mimi nimekuja na kuwarehemu watu. Ndio naona hata kuna mwanamke mmoja alipatikana amezini, Yesu akamrehemu. Haya, kwenu mwanamke akipatikana amezini mnamrehemu? Si mnampiga mawe? Si mnampiga viboko? Sasa wewe vipi? Muhammad mwenyewe sheria yake mwanamke akipatikana amezini afanyaje? Anapigwa. Kwa hivyo yeye anachomaanisha nimekuja kurehemu, sio kupiga kwa mawe. Hilo andiko ukienda nyumbani kaangalie vizuri, usije ukawa unakosea maandiko ukapata laana. Wacha niangalie muda, maana mimi mbona nachunga muda tu, maana mambo yameeleweka na hapa si mashindano. Dakika zangu zimekwisha, dakika 5. Asante sana kwa kunipa masikio. Masaa mengine nitazidisha dakika zingine kwa kujibu. Haya, swali linatoka upande wa Kiislamu. Kama kuna Muislamu mwenye swali, kama ni mwalimu mwenyewe, basi tunamkaribisha. Mada ya leo mmesikia. Naona ni kama Muhammad anakuja kuuliza swali. Dakika 2 tumsubiri. Leo ni siku ya pili, tulianza jana. Sisi lengo letu ndugu zangu ni kufikisha ujumbe kabla pumzi yako haijatoka. Mazoea tuliyozoea kwamba wao Wakristo sijui wampotea, wao sijui makafiri, hayo ni mazoea. Leo maandiko yapo, Waislamu wapo. Hasa msiingie mtini, mkutano ni wa amani. Karibu dakika 2.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunarekebisha pale, kuna kitu kimezungumza hapo kidogo, lakini andiko huku litoa, afadhali tolewe liweze kueleweka. Umesema ya kwamba Waislamu mtu akizini anapigwa kwa mawe, kwa hivyo ukaona kwamba Muhammad hawezi kuwa ni rehma. Ati Yesu alimsemehe mwanamke alikuwa amezini. Hiyo aya tafsiri hukuitoa. Hebu funguliwa hapo ieleweke hivi leo. 8:3 Yohana. Fungua. Yohana 8:3. Hiyo ndio nazungumza story hiyo. Watu waelewe.
Yohana 8:3
Muelewe vizuri maandiko hapo.
inasema waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi,
Wanasema walimleta mwanamke amefumaniwa katika uzinzi. Endelea.
wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
Usianze kumlaumu Muhammad. Ujamaa hapo wanasema Musa ambaye ndiye aliyeshukishiwa Taurati ndiye ambaye wamemtegemea wao, wanamtaja hapo mbele ya Yesu ya kwamba Musa aliamuru kwamba wanawake sampuli hii wauawe kwa kupiga kwa mawe. Alafu endelee.
Nawe wasemaje?
Je, akamuuliza sasa Yesu, je, wewe Yesu asemaje? Hangemuuliza hivyo Bwana Yesu. Ni ile 5:17 Mathayo, Yesu alisema kwamba msidhani kwa nimekuja kuitengua Taurati au manabii. Aliposikia Yesu amesema yeye hakuja kuitengua Taurati, ndio wao wakaleta kisanga hicho cha kwamba wamemleta mwanamke pale, wakadai kusema kwamba mwanamke huyu amefumaniwa akizini. Taurati ya Musa inasema mtu huyu auawe, ambayo hiyo ni Kumbukumbu la Torati 21 22.
Kumbukumbu la Torati
21 22.
inasema
Basi twende kwa Yohana, maliza kwa Yohana.
Yohana
Hiyo hiyo Yohana kwa tunasoma. Yohana 8
8 inasema
4 hapo.
4 inasema wakamwambia Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Mwandishi hapo anatusaidia, anatuambia walisema hivyo hao Mayahudi mbele ya Bwana Yesu wapate sababu ya kumshtaki huyo Yesu, sio yule mwanamke. Mwelewe vizuri andiko vile linavyoenda.
Lakini
Wanatoa sababu wamshtaki Yesu, wamwambie Yesu ni nabii wa uongo, kwa sababu hiyo Taurati wanaoitaja wao, Taurati inasema hiyo aya ilikuwa inasema, ilikuwa nimepeana hapo isomo hapo ya Kumbukumbu la Torati, inasema wazinifu ni wote wawili wauawe kwa kupigwa kwa mawe, si mke wala si mume.
Wao wamemchukua mwanamke wamemleta pale mbele ya Yesu, wanamwambia huyu amefumaniwa akizini. Kwa nini mbona hauja naye mume wake? Kwa hivyo simuelewe Yesu kumtetea mwanamke. Wao ndio ambao wamekosa uadilifu, walikuwa wanamtafuta Yesu. Yesu akamweleza akasema hawa wanataka nitoe amri huyu auawe, alafu aseme mimi nabii wa uongo nami waniue. Ndio Yesu inabidi amtetee yule mwanamke. Msieleze maneno kimakosa. Yesu akatoa ushahidi ya kwamba
Swali tafadhali, swali. Naomba ulize swali.
hebu endelea hapo.
Nao saba nasema
Sasa tunauliza swali na wewe ndio ambaye umeanza uchokozi hapo kwamba Muhammad, watu Waislamu wanamuua mwanamke au mwanamke amezini, na hapo uelewi Yesu amefanya nini? Sasa hapo sasa kwa nini Yesu hapo anaonyesha ya kwamba yeye amemnusuru huyo mwanamke na yeye anasema hakuja kutengua Taurati? Je, Yesu ni mwongo? Anasema hakuja kutengua Taurati au manabii. Na kweli Taurati inasema mwanamke au na mwanamume wote wawili wauawe. Je, ni uongo Taurati kusema hivyo au ni vipi? Au Yesu ndiye alikuwa yeye anakuja na Taurati yake tofauti na hiyo?
Haya, asante sana rafiki Muhammad. Unajua Muhammad nafikiri hakusikia swali, ndio naona hakusikia nikitoa maandiko, kwa hivyo akaja bila kujipanga, lakini nampenda maana Yesu alikufa kwa ajili yake. Jameni, mimi na tabia moja. Ametoa kitabu gani? Yohana.
Yohana 8 kuanzia 4
Yaani wewe umekuja kuniunga mkono jioni hii. Yaani wewe ni mzuri wewe. Haya, isome, mimi sikutaka kuitoa.
inasema, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Teremka haraka haraka. Mwalimu. Ndiyo.
Basi katika Torati
Katika Torati.
Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Ndiyo. Jamani, kwa sababu kisa ni kirefu. Wewe Muhammad, nimesimama hapa kujibu hoja za huyo Abubakari kusema Yesu anamhitaji nani? Muhammad, kwa sababu Muhammad ndio rehma. Nimetoa mfano wa kitabu chotoa Yohana 8 kwamba Yesu Kristo hakumpiga mwanamke aliyezini kwa mawe wala hakuamurisha apigwe kwa mawe, na nkasema Yesu anamhurumia, anakuwa ni rehema. Nkasema lakini kwenu nyinyi Qur'ani aliyokuja nayo Muhammad inasemaje? Mimi sikutaka kutoa aya. Haya, sasa ujue kwamba kati ya Yesu na Muhammad nani rehema? Pale Yesu kamhurumia Muhammad 24:2 Qur'ani
24
2 Qur'ani, chap chap mwalimu wangu. Mimi sikutaka kutoa, lakini kwa sababu umetoa nzuri, mimi ukitoa natoa.
inasema,
Inasemaje 24:2? Wewe unakwenda kwa 30.
24:2 inasema, Qur'ani 24:2 inasema,
Sikiliza sasa.
mzinifu mwanamke
Mzinifu mwanamke kama yule kule Yohana,
na mzinifu mwanamume mpigeni kila mmoja katika wao
ndiyo mpigeni kila mmoja katika wao,
mijeledi bakora pia.
mpigeni mijeledi. Hiyo ni Qur'ani ambayo imethibitisha. Sasa kati ya Yesu na Muhammad nani aliyekuja na rehema? Hilo ndo swali. Tayari tumeona. Na ukisema Yesu hakuja kutangua kwamba alivyo hivyo, unapinga Biblia yako, I mean Qur'ani yako mwalimu.
Naam, 5:50
3:50 Qur'ani. 3:50 Qur'ani chap chap mwalimu.
inasema, 3:50
3:50. Na kuna aya mnirekebishe kidogo. 3:50 chap chap.
50, niko karibu na kufika. Inasema, na
Yesu Kristo kwa imani yenu ni maneno ya Isa ibn Maryam. Yesu Kristo ndiyo.
nitakuwa msadikishaji wa yale yaliyokuwa kabla yangu katika Torati, na nimekuja ili nikuhalalishieni
Katika Torati nimekuja ili nikuhalalishieni
baadhi ya yale mlioharamishiwa.
mlioharamishiwa. Kwa mujibu wa Qur'ani, Isa anasema yapo maneno Waisraeli walikuwa wametundikiwa kama mizigo vile, sasa amekuja kuyarekebisha kidogo, yani halali iliyokuwa ni halali ama haramu eifanye ewe ni halali. Hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, hujaiona hiyo wewe? Kwa hivyo ukisema kwamba ukisoma ile 7:5-17 kitabu cha Mathayo mumeisoma hamuijui. Yesu anasema sikuja kutangua Torati wala manabii, bali kutimiliza. Kuna tofauti ya kutimiliza na kutimiza. Kama unajua Kiswahili, elewa Kiswahili Muhammad, kutimiliza na kutimiza. Usikuongea Kiswahili unaweza kuongea vizuri, lakini kujua lugha yenye herufi za Kiswahili inaweza ikawa tatizo. Sasa nimekuelezea kwamba Yesu Kristo ni rehema, ndio pointi yangu kubwa, hiyo imeeleweka kwenu. Mnapiga sisi, Yesu anasema hapana, sipige. Mwalimu huyo, mwalimu yule sijasahau, akaja akatoa Yohana, na maliza dakika zangu na dakika 2, Yohana 17:9
Naam. 17:9 Yohana.
inasemaje?
17:9 Yohana inasema mimi,
Sasa jamani, mwalimu Abubakari katoa kuthibitisha kwamba Yesu Kristo hatufaye sisi, mimi Yesu
inasema mimi naombea hao, siombei ulimwengu.
na waombe hao wa Israeli. Mwalimu Abubakari akasita, akasema unaona bwana, Yesu Kristo hawaombei hawa, anaombea aombea ulimwengu, anaombea.
Ati Yesu aliposema nataka rehema, wao unaona Yesu alimaanisha anamtaka Mtume Muhammad.
Jamani Waislamu, hata kama mnapewa senti, hata kama mnapewa nini, semeni ukweli.
Anasema huyu Abubakar nani? Daudi Michael.
Ukweli utakuwekeni huru. Soma aya 20.
20 inasema, 20 inasema wala
Inasemaje? Wala mimi Yesu sasa si ndio, wala mimi siwaombea hao tu wa Israeli, lakini
si hao tu, wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao,
na wale watakaoniamini kwa sababu ya nini?
la neno lao.
Ya neno lao. Jamani, sisi tunamwamini Yesu kwa neno. Ni kusema tu mimi nimekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Kwa neno Yesu unaingia kwenye zizi lake, anaanza kukuombea. Hivyo ndio maandiko yanakwenda. Haya, swali ameuza yeye, mwalimu wa Kiislamu anakuja kwa dakika 5 ili kumalizia, twende kwa nyingine.
Ya Muhammad na
Haya, karibu mwalimu Abubakar.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi narejelea hivi katika kusema na nafunga mkutano, katika Wakristo wanampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni kweli na naweka bayana katika Qur'ani ama ndani ya Biblia, Wakristo wangekuwa sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wangekuwa hawaishi katika nyumba zao. Niseme siseme? Nipige 758 Qur'ani, anza 757 Qur'ani.
7 7
Ingekuwa Wakristo hawaishi nyumba zao kwa amani, ingekuwa sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa Wakristo kila wakati wanakura manyumba yao. Wapi? 757 Qur'ani.
757 inasema, 757 inasema na yeye ndiye apelekaye pepo.
Safi, haraka haraka, twende 758.
758 inasema na nchi nzuri.
Safi, twende twende. 7 7
758 7
757.
757
Haraka haraka bana. Mbona nafilisika? 757.
inasema ambao wanafuata mtume
Safi. Aha. Ambao wanapata mtume, twende
nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu ambayo wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye wanamwamrisha mema
umi. Safi, twende. Safi, twende twende. Na juu ya hivi twende. Safi, twende. Ambao kwao. Safi, twende. Aha. Safi. Ambaye anaamrisha mema
na anawakataza yaliyo mabaya
na anawakataza aliyo mabaya, ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safi, twende.
na kuhalalishia
Na kuwahalalishia vizuri, twende.
na kuwaharamishia mabaya na kuwaondolea mizigo yao
Safi. Na kuwaondolea mizigo yao,
na minyororo iliyokuwa juu yao,
na kuwaondolea mizigo yao, yani na minyororo miongoni mwao. Twende.
yaani sheria ngumu
Yani sikiza, Mtume Muhammad anaambiwa anawaondolea sheria ngumu za zamani kabisa, twende, na mila za kikafiri, twende.
za zamani na mila za kikafiri. Basi wale waliomwamini yeye
Basi wale waliomwamini yeye.
na kumheshimu na kumsaidia na kuifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, yaani Qur'ani, hao ndio wenye kufaulu.
Safi, twende. Safi, yani Qur'ani ndio maana hao ndio wenye kufaulu. Sasa kipi mtume anawaondolea mizigo ama sheria ngumu za kikafiri ambao ingekuwa Wakristo wangekuwa wanaishi na hizo, wangekuwa na ghadhabu katika nyumba zao. Wapi? 15:19 Walawi.
Sheria hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizitoa. Ndio maana Wakristo wakiishi katika nyumba zao wanaishi kwa amani kwa sababu ya rehema ya Mtume wa Mungu. 15:19 Walawi.
Walawi
Walawi 15:19 kwa haraka haraka, ambazo sheria za zamani, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuziondoa. Hizo sheria ni gani? 15:19 Walawi, twende.
Inasema 15
15:19 Walawi, haraka haraka, twende.
15:19 inasema 15:19 mambo ya Walawi.
Safi, twende.
Inasema mwanamke yeyote,
Sikiza sheria za zamani hizo ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliziondoa, ilikuwa mwanamke yoyote
kama anatokwa na kitu,
kama pengine yuko kwa hedhi ama yuko kwa nifasi, twende.
Na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7.
Safi. Ilikuwa lazima sheria hizo anaambiwa akae peke yake siku 7, nyumba yake ama kitanda chake hakuna mtu anayekikalia, na kikalia haraka haraka, malizia.
Na mtu yeyote atakayemgusa,
Na mtu yoyote atakayemgusa mwanamke ambaye yuko katika hedhi ama nifasi, anaambiwa
atakuwa najisi hata jioni.
Na maanisha hata kuenda hata kumwomba Mungu takuwa toba yake haikubaliwi, kwa sababu yeye mwenyewe ako najisi. Malizia.
Na kitu chochote, akilaliacho katika kutengwa kwake,
Na kitu chochote tunaambiwa na nyumba yoyote yule mwanamke, ingekuwa sio sheria ya Mtume, ikiwa mwanamke ako na hedhi ama nifasi, bwanake na maanisha hivi, twende, kitakuwa kile kitanda ni najisi, twende.
kitakuwa najisi, Na kila kitu ambacho
atakachokikalia, twende, safi, kitakuwa najisi.
akiketia, kitakuwa najisi,
Kwa hivyo kwa rehema ya Mtume sisi ndo tunampata, yani Wakristo wanampata Mtume. Rudia ndani ya Qur'ani sasa, 5:758 Qur'ani safi.
inasema Sema,
sema ewe Nabii Muhammad, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote,
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Hatumuulize Yesu, je, Yesu alisema ni mtume kwa watu wote? 15:25, 15:24 Luka, Mathayo. Muhammad amesema, sema enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Je, Yesu alipokuwa yuko duniani alisema ni mtume kwa kina nani? 15:24 Mathayo.
Inasema Akajibu akasema,
safi. Yesu mwenyewe sasa akajibu akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa mimi Yesu ila kwa nyumba ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu mimi anasema sikutumwa ila kwa nyumba, yani kwa mwana kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa ni mtume tena kwa watu wote. Je, Mungu anazungumza hiyo 34:28 Qur'ani. Mtume Muhammad ni mtume kwa watu wote, lakini Yesu yeye ni mtume kwa wana wa Israeli. Rudia aya sasa 34:24 Qur'ani, 28 Qur'ani, haraka haraka.
24. Sema, ni nani anayeku ni nani?
sema, 34, 28 Qur'ani, haraka haraka.
Inasema Na hakukutuma, hatukukuleta,
safi. na hatukukutuma ewe Mtume hatukukuleta ewe Mtume Muhammad ila kwa watu wote.
ila kwa watu wote,
Je, Yesu wewe ni mtume kwa watu wote? 3:49 Qur'ani, malizie. Yesu anaambiwa ni mtume kwa watu, Muhammad anaambiwa ni mtume kwa watu wote. Yesu anaambiwa yeye 3:49 Qur'ani, malizie.
Inasema
Mwalimu amechukua dakika 6, na kwa sababu yuarudi hiyo aya yake naomba ataisoma, maana mimi ndio nauliza swali, arudi hiyo hiyo aya utatoa, kwa sababu nimekuwa muda mrefu, ulikuwa unaelekea dakika 7. Jamani, swali lilikuwa limeulizwa na nani? Na Muislamu yule Muhammad. Nkajibu akajibu, na mimi hapa sina tatizo. Mwalimu wangu ametoa aya, kuna aya ametoa Walawi nini, nitakuja huko kwamba tunaishi kwa rehema ya nani?
naam,
Ya Muhammad majumbani mwetu. Wewe nitakuja huko, lakini pale pale 15 15:24 Mathayo, nataka kutoa hapo swali hapa hapo, sikiliza vizuri.
15
28 24 naam,
Inasema 24 Mathayo inasema
haraka haraka mwalimu.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa Malizia.
Naye akaja akamsujudia
Yule mwanamke si Mwisraeli, sawa kabisa, anamwomba Yesu msaada, sawa kabisa, akaja akamsujudia, sawa, akasema
akisema, Bwana, unisaidie.
unisaidie.
Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akajibu akasema sana.
Akasema, ndiyo Bwana,
Wanajadili mwanamke si Myahudi, wanajadili ni Yesu. Ndio, ndio.
ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Malizia.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia,
Nukta. Yesu akajibu akamwambia mwanamke ambaye si Myahudi,
Mama, imani yako ni kubwa,
Bwana, umechoka kusoma nini? Mama, imani yako malizia,
ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
na ewe kwako kama utakavyo. Ndio, malizia.
Utakavyo.
Ndio.
Akapona binti yake tangu sasa ile.
Sasa mimi nasema swali langu natoa hapa hapo. Wewe unasema Yesu hahusikane na watu wengine, sawa? Kwa kunukuu hii aya kimakosa hapo, Yesu anamponya huyo binti ya huyo mama. Je, Yesu alikosea kumponya asiyekuwa Myahudi? Ukitoa aya anatoa dakika 5.
Anza 21. Anza 21. Unaona hapa hapo ukiweka mikwara tunapita ni mita mingapi tunapita? Anza 21 sasa ili tupate context kamili haraka haraka.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu akaondoka huko. Safi.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Tazama, na mwanamke wa mipaka ile akatokezea. Yesu hakufika pale kwenye ile Uyahudini, mwanamke akatokezea kwenye mipaka ambayo huku ni Uyahudini, huko sio Uyahudi, Samaria. Haraka haraka sasa yule mwanamke kule akapaza sauti huko akisema, unirehemu Bwana.
akampazia sauti akisema, mnirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Twende. Safi. Yule mwanamke anasema, Bwana, binti yako amepagawa na pepo. Twende.
Wala yeye hakumjibu neno.
Wala Yesu hakumjibu neno. Twende.
Nao wanafunzi wake wakamwendea,
Sawa. Nao wanafunzi wake wakamwendea Yesu. Twende.
wakamwomba wakisema,
Wakamwomba Yesu akisema, mwache aende zake huyu, kwa
mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
maana huyu mwanamke anapiga kelele nyuma yetu, huyo sio Myahudi, sisi ni Wayahudi, huyu hakupasi wewe, anapiga kelele nyuma yetu. Haraka haraka.
Akajibu akasema,
Yesu sasa ndo akajibu akamwambia yule mwanamke. Yesu anajibu mwenyewe, anamwambia yule mwanamke, twende.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli.
Mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Wewe sio Myahudi, nenda zako. Twende sasa.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mwanamke akaja mpaka akaja kumsujudia Yesu akisema, Bwana, Bwana unisaidie.
Bwana, unisaidie.
Twende.
Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yesu akajibu akamwambia, si vyema kuchukua maandiko ambayo mimi Yesu nimetumwa kwa wana wa Israeli na kuwapea watu ambao si wa Israeli, ndio maana wakaitwa mbwa hao watu wengine. Twende.
Akasema, ndiyo Bwana,
Akasema, ndiyo Bwana, mimi hata nakubali, hata kama ni mbwa nirushie. Yule mwanamke anasema, ndiyo Bwana, hata kama ni mbwa mimi nirushie. Twende.
lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Lakini hata mbwa hula makombo, yani yaangukayo mezani kwao. Twende.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia,
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani, hakumponya, alimwambia imani yako ni kubwa,
Mama, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
na iwe seti mimi nimekuponya, na iwe kama utakavyo. Sasa je, Yesu aliwajibu vipi ama anamjibu vipi Mungu? 17:6 Yohana, si mimi nimepeana. Sasa jawabu la Yesu sasa 17:6 Yohana, 17:6 Yohana, Yesu mwenyewe ndo anatoa, anazungumza na Mungu direct.
Inasema,
Wapi? 17:6.
jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa,
Yesu, kwa sababu wale watu walikuwa kana kwamba ni mbwa, Yesu anamwambia Mungu, jina lako nimewadhihirishia wale watu wale ulionipa katika Wayahudi. Twende.
walikuwa wako, ukanipa mimi, na
Walikuwa wako wewe Mungu, ukanipa mimi hao Wayahudi. Twende. Na neno lako, na neno lako wamelishika.
neno lako wamelishika.
Twende.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako,
Sasa wamejua ya kuwa yote yaliyonipa Toka kwangu. Aya 9.
Inasema, mimi ninawaombea hao,
Safi. Mimi sasa yule Yesu hakumwombea. Yesu anasema mimi nawaombea hao Mayahudi, siwaombei hao ambao hawanihusu.
siombei ulimwengu.
Kwa nini? 3:49 Qur'ani. Sasa nimalizie haya sasa, 3:49 Qur'ani.
3
Sasa bado Yesu anasema nawaombea hao walionipa ambao ni Mayahudi. Yule mama aliambiwa kwa imani yako ndio imekuponya, si eti Yesu nimekuponya. Yesu anasema nawaombea hao walionipa, walikuwa wako ndio kanipa. Yesu anawaombea Mayahudi ambayo Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Hata alipokuwa ni mdogo, Mungu anamwambia nini? Twende sasa 3:49 Qur'ani, twende.
Inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mungu anamwambia Yesu, na huyo Yesu yani anamwambia Mariam kuwa huyo mtoto utakayemzaa yani nitamfanya mimi kuwa mtume kwa wana wa Israeli, nitamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Tena Yesu anawapigia stampu. Wapi? 5:31 Matendo. Yesu mwenyewe anapiga stampu hivi, ama Mungu mwenyewe ndiye anaweka stampu, seti ni mtu mwingine. Mungu ameweka signature mwenyewe. Wapi? 5:31 Matendo, shuke chini.
Inasema 5 31 inasema, mtu huyu
Safi. 5:31. Safi. Mungu sasa, Mungu mwenyewe ndiye anaweka signature. Mtu huyo Mungu
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
anaweka stampu kwa mkono wake wa kulia. Mungu anaweka stampu. Twende, awe mkuu tena na Mwokozi,
awe mkuu wa Mwokozi, awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Sasa wewe ambaye sio Mwisraeli ndio unamng'ang'ania Yesu, unamng'ang'ania Yesu na nyuma ya mlango ama kivipi? Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, huyu anaitwa Abubakar. Jameni, tukimalizia, mimi nashukuru kwamba sisi kazi yetu ni kufikisha, na hata kama mko mbali na waona mnasikiza kwa makini sana, maana wengi mko biasharani. Huyo bwana amekuja kurudia andiko. Mwalimu, naomba ile andiko ailoboronga. Nimemuuliza swali fupi tu, je, Yesu kakosea kumpatia yule mama? Katika nukta nukta kapatia, kasema chakula lile chakula ni neno la Mungu, ni kweli na mimi nakubali. Sasa nikakuuliza, Yesu kakosea? Yesu kakosea? We vipi? Akaja akasema yule mwanamke Yesu hakumponya, ni imani yake ndiyo ilimponya. Sasa amesema hivyo. Haya, soma ile andiko kwa imani yake, mama ewe kwako kama, soma 15:28.
Ndio. 15.
Ngapi? 28 ngapi? Soma haraka haraka, Mathayo
Mathayo 15
27 anzia hapo.
inasema 15:27
Inasemaje mwalimu? Naam.
inasema, akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yangu yao.
Ehe. Akasema ndiyo Bwana. Hapa kuna nukuta umbwa na kina nani tutafsiri, lakini kwa sababu ya muda ukisoma Wafilipi 3:2, umbwa ni watendao mabovu. Wafilipi 3:2, umbwa ni watendao mabovu, watu ambao hawajamjua Mungu ndio wanafananishwa na umbwa. Ukisoma Qur'ani sura ya 7 aya 176 inasema wanaojua ukweli wakakata ukweli wakawachana na Mungu wanaitwa umbwa. Kwa hivyo yule mwanamke Mkananayo alikuwa hajamjua Mungu. Baada ya kumjua Yesu Kristo na kumtambua hakuitwa umbwa. Soma pale Mathayo. We mbona umefunika? Sijakwambia ufunike.
Mathayo 15:27.
Pato 15 mwalimu. Ndio 15:27 haraka haraka.
Yaani 15 inasema 27 inasema, akasema, ndiyo, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Naam. Ndio mwalimu wangu. Akasema Nimefafanua hapo ndio.
Ndipo Yesu akajibu
Ndipo Yesu akajibu naam.
akawaambia, mama,
Sasa hamwite umbwa, anamwita nani?
mama,
Mama. Lugha safi. Kwa sababu gani? Mwanamke kashaamini, ashapita mtihani, hafananishwa na umbwa, anamwita mama.
mama, mama, imani yako ni kubwa,
Ndiyo mwalimu. Imani yako sasa ishakuwa kubwa, ulikuwa huna.
na iwe kwako kama utakavyo.
Ndiyo. Ewe kwako kama utakavyo. Nini Mungu anataka imani? Waebrania 11:6 tumalizie. We vipi? Imani.
Kwa hivyo ukishamwamini Yesu hutaitwa umbwa, ukakubali ndiye Mwokozi wa ulimwengu, hutafananishwa na umbwa. Yoyote ambaye hataki kufananishwa na umbwa, yoyote ambaye hataki kuonekana anafanya vibaya, amkubali Yesu Kristo kwamba yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Si ya kwangu, ni ya Biblia. Waebrania 11:6.
11:6 Waebrania inasema 11:6 Inasema 6 inasema Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Tunatafsiri imani. Inasemaje mwalimu wangu? Naam. Lakini pasipo imani Haiwezekani kufanya nini?
Kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Mtu Yuko. Kwa hivyo kutaka kumwendea Mungu lazima aamini nini? Yupo.
Na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
Wamtafutao anawapa nini?
Barabarani.
Thawabu, malipo.
Pole pole, lakini unamanya wa kamera wa marazi yao anasumbua macho wakati mtu nalona
Mwanamke yule akenda pale akawa na imani, na Mungu anapenda imani. Nafikiri ameeleweka, na Mungu atukuzwe siku zote. Jamani, kesho tuko hapa. Mada ya kesho tunazungumzia, je, Yesu Kristo alisulubiwa? Maana ndani ya Qur'ani kuna aya zinasoma msikitini, wama qataluhu wama salabuhu walakini shubbiha lahum. Kesho tuko hapa, Waislamu nyote njoni tujadili maneno mazuri ya Biblia na Qur'ani yenu. Hatukuja kuwatukana kabisa, bali kufikisha ujumbe. Nafikiri kufikia hapo muda wetu umeisha.
Mada kero kelumiza kichwa.
Nawashukuru sana.
Kelumiza kichwa.
Nampisha mwalimu wa Kiislamu njoo hapo ombe.
We Muhammad. Muhammad piga dua.
Jamani, tufanye haraka tuombe ili tuweze na sisi Wakristo kuweza kufunga. Asante sana jamani kwa muda wenu. Mungu awabariki siku zote wenyeji wa mji huu wa Sheriani.
Wama kataluhu wama.
Mungu akijalia kesho tutakuwepo. Haya, chukua chombo bwana.
Haya. Mwalimu alikuwa amalizia hapo, lakini hapo acha swali. Lakini tupatia dua tuende zetu, sio? Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittibahu wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma innaka alimu jami'i hajina fadhiha wa alimu jami'i uyubina saturha wa alimu jami'i khirha wa alimu jami'i min farjiha wa alimu jami'i min farjiha wa alimu jami'i udhina fa asna yahu falazina wa alimu yuslihuna fa aslihuhu lana bi sa'ati rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana Bwana Muhammad upande wa Kiislamu, pia na Waislamu ambao najua mnasikiza, wengine mmekuwa kazini, lakini nashukuru Mungu kwamba sisi tumefikisha ujumbe, na mimi sipendi kuongeza kwa sababu tumemaliza siku ya leo. Bwana akitujalia, kesho tutaweza kufika hapa muda kama ule ule ili tuweze kuendelea, tuweze kupata ombi la mwisho. Utupendaye Mungu wetu, tunalihimidi jina lako ambalo ni takatifu kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo aliyemtoa kwa ajili ya kukomboa watu wako kutoka katika dhambini. Tusamehe, tuongoze tunapondoka kuelekea majumbani, tufikishe vizuri. Ikikupendeza, kesho tukutane viwanjani hapa. Baba, bariki mkutano huu siku zote ambazo tutakuwa hapa. Bariki nchi yetu ya Kenya, bariki duniani kote, watu wako wakiteseka kule Ukraine, kule duniani kote. Jehova, hatuwezi kutaja kila sehemu. Sema neno la amani, maana wewe ndiye amani. Yesu Kristo aliye hai, hakuna awezaye kuleta amani duniani isipokuwa ni wewe. Jina lako litukuzwe, ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante sana, tukutane kesho.